Exaudi Mtei, unapata Mheshimiwa Waziri?
Naam, namsikia vizuri, namsikia mzuri waziri. Nampata vizuri tu.
Haya.
Mheshimiwa Waziri, karibu sana na poleni kwa shughuli ambayo inaendelea ya uokozi hapo.
Asante sana ndugu yangu.
Naam, tuanzie hapa hapa kwa watu ambao wanataka kufahamu kutoka kwenye wizara yenu ya biashara pia. Leo shughuli za biashara KARIAKOO, nyie kama wizara mnashauri nini kifanyike kwenye eneo ambalo ni karibu na tukio hilo?
Kwanza katika eneo hili tushukuru kwamba kazi ya uokoaji inaenda vizuri na tufahamu mpaka jana zaidi ya watu 80 wameokolewa. Ni jambo kubwa, na kazi ya wenzetu vikosi wanaendelea na kazi vizuri. Eneo hili la mtaa wa Mchikichini, eneo hili limefungwa ni kwa sababu kazi maalum ya uokoaji inaendelea, lakini ukiangalia katika maeneo ya KARIAKOO, maeneo mengine ya kibiashara yanaendelea kufanyika kama kawaida.
Najua bado hatujafikia level ya kuanza kuulizana nini kitafuata, kwa sababu kwanza tunaokoa watu ambao wapo chini, lakini watu wanatamani kufahamu labda mipango ya wizara kuelekea kwa watu ambao labda wamepoteza mali zao. Najua ni mapema, lakini unaweza kuwa na neno lolote kwa wafanyabiashara pia.
Kwanza hapa kama tulivyofahamu kwamba maelekezo yameshatolewa. Jambo la kwanza, baada ya kuweza kufanya uokoaji, ofisi ya waziri mkuu itafanya kazi kubwa ya kuunda timu kwanza kutakuwa na timu ambazo moja itafanya uchunguzi wa jengo hili. Chanzo ni nini? Mwenye jengo ni nani? Je, kuna insurance, kuna nini, kitu gani? Hiyo ni utaratibu wa kwanza. Lakini jambo la pili, itaunda timu nyingine kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa majengo haya. Kwa hiyo mambo haya yote tufanye subira tu, baada ya timu hizo zitaundwa chini ya ofisi ya waziri mkuu, tutapata mrejesho wa maeneo hayo mawili.
Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru. Tunaamini pia yako mengi ambayo yatatokea baada ya hapa, lakini tunaamini shughuli mpya au kubwa sasa hivi ni kuokoa kwanza wenzetu ambao wako hapo, na kamilika utapata update za nini ambacho kitaendelea kwenye kibiashara sasa huko.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Haya, Waziri Selemani Jafo huyo, waziri wa biashara. Samson.
Naam. Mheshimiwa Waziri wa biashara huyo. Kama ambavyo umemsikia, ile eneo tulilopo hapa kimsingi biashara zimefungwa katika huu mtaa. Hii ni toka Jumamosi, kwa hiyo hali halisi ndio hivyo, na nadhani kwa kile ambacho umemuuliza amekujibu kwa jinsi ambavyo anafahamu.
Naam.
Labda kama una lolote Mtei.
Lolote hakuna. Kama kuna jipya kutoka kwa msemaji pia utatujuza ili tuweze kufahamu hata baadaye kwenye vipindi vingine pia naamini tunayo nafasi kubwa, na kwenye mitandao yetu pia tuendelee kufahamu kile ambacho kimetokea hapo.
Kimsingi jipya ambalo linasubiriwa ni taarifa za uokoaji wa watu ambao mpaka sasa bado wamenaswa. Hizo taarifa zipo. Kuna watu ambao wamenaswa chini na kimsingi kuna huduma ambazo wameshapewa. Kinachoonekana kwa mujibu wa msemaji ni kwamba jinsi jengo lilivyoanguka limeanguka katika muktadha ambao unawapa hali ngumu waokoaji kukurupuka. Sio kwamba hakuna vifaa, sio kwamba watu hawakeshi hapa, sio kwamba hakuna waokoaji, hapana. Kinachoepushwa ni madhara ambayo yanaweza yakasababishwa zaidi kwa wale walioko ndani. Unaweza ukavuta vibaya, labda ukashusha matofali kwa wale walioko kule ndani.
Naam.
Ndio maana kinachofanywa cha kwanza ni kuendeleza uhai kwa walioko kule ndani kwa kupeleka hewa ya oxygen na baadhi ya vyakula kama glucose kwa ajili ya kupata nguvu wakiwa kule, kwa sababu nimesikia moja kati ya chanzo hapa kikisema kwamba bado kuna watu wanaoita. Kwa hiyo kinachoonekana hapa juhudi zipo.
Naam.
Na hata jana baada ya kusikia mtu mwingine anagonga kwa juu, walipandisha mtu kupitia crane, kwa Kiswahili anaitwa winchi, ikaenda juu wakang'oa mabati, wakafanikiwa kumtoa mtu. Kwa hiyo namna jengo lilivyoanguka ndivyo ambavyo linawapa changamoto waokoaji jinsi ya kufika kwa wachache waliobakia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ili kufahamu ni idadi ngapi, ili kufahamu nani yupo hai, nani amepata madhara, hizo ndo taarifa ambazo zinasubiriwa kwa sasa hivi kutoka kwa msemaji wa serikali Tobias Makoba, ambaye amesema tuendelee kuwa na subira tu, na labda kwa nguvu ambazo zinaendelea kuwekezwa hapa, labda kama watatoka basi watakuwa ni zoezi la mwisho kabisa kwa siku ya leo. Baada hapo tathmini zitakuja kuendelea, lakini kimsingi ndio hivyo, serikali inatoa hofu watu kwamba labda masuala ya vifaa, masuala ya watu waokoaji kuondoka. Hapana, ni tahadhari, tahadhari ili kunusuru wale walioko kule ndani. Ndivyo Exaudi Mtei.
Idadi ya watu KARIAKOO, najua Jumatatu huwa inakuwa kubwa sana. Katika maeneo mengine hali ipoje? Watu wanaendelea na shughuli zao ama bado taharuki imetanda?
Kwa kweli shughuli zinaendelea katika maeneo mengine, shughuli zinaendelea pia kwa kutosha kabisa. Kama unavyofahamu 80% ya mapato ya serikali yanatoka Dar es Salaam. Na ukizungumzia Dar es Salaam unazungumzia KariakOO, soko kubwa ambalo linategemewa. Kwa hiyo kimsingi shughuli zinaendelea vya kutosha kabisa. Labda issue ambayo ipo ni ile eneo la hapa ambalo pamezuiwa watu kuzungumza. Hicho ndicho ambacho kinaendelea katika eneo hili.
Sawa sawa. Bwana Sam, tunakushukuru sana. Tunaamini pia kwenye mitandao huko utazidi kupata update mbalimbali za kinachoendelea hapo, lakini pia kule Mnazi Mmoja ambako shughuli ya kuaga wale wenzetu itafanyika baadaye.
Shukrani sana Exaudin.
Haya, sikia Samson Chazi kutokea pale KariakOO pale kwenye jengo kabisa lililoanguka, na nimesikia pia waziri wa biashara Suleiman Jafo naye akiweka sawa, amesisitiza yale yale kwamba zoezi kwanza ni uokoaji, kwanza watu watoke, alafu atazungumza sasa masuala ya bima, masuala ya fidia, wafanya biashara waliopoteza mali na nini, lakini yote haya yanafanyika mkiwa mmeshatulia sasa, wote mko uraiani, majeruhi wameshakaa sawa, waliotangulia wenyewe wameshafanyiwa huduma stahiki, baadaye ndio mnakaa mnasema sasa tutafute chanzo, lakini pia tusaidie sasa kuangalia masije yakatokea mengine. Una maoni yoyote tuandikie kupitia 0683802966. Lakini pia nimewaona ndugu zangu wengi sana kwenye ukurasa wetu wa YouTube pale, na mmekuwa mkiandika kweli kweli, na nitakuwa nimewakatili kama sitasoma jumbe zenu. Huyo anasema anaitwa Homeless Lives Matter Insurance. Hongera sana kijana wa kiume. Jamani. Haya, sawa, asante. Asante kwa ujumbe wako. Alphonse Msigiti anasema anawaombea Mungu awape nguvu na faraja wote waliofikwa na hilo tukio. Lakini pia Benjamin Masele anasema hivyo hivyo, nawaombea wapone waliopata majeraha. Lakini Sadiki Mzigula aka Gaddafi anasema jamani, inauma sana na kusikitisha sana. Mungu walaze mahala pema peponi ndugu zetu waliofariki dunia. Jamani, mbele yao nyuma yetu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asante kwa ujumbe wako pia. Huyu anasema Kilulu Zakaria yuko Mwibagi Butiama, na wapongeza sana watangazaji hapo studio kwa kazi mnayofanya, asante. Lakini pia Muna Muhamedi Ngeni nipo jimbo la California, Mirungi Kinyagigi, Singida. Mie nitoe pole nyingi sana kwa Watanzania wenzangu wa KariakOO. Naitwa Patrick Chitema wa Mpwapwa, Dodoma. Nataka nijue waliopoteza maisha mpaka sasa ni wangapi hapo kwenye gorofa la KariakOO? Ni 13.
Na
13.
taarifa ambayo pengine msemaji mkuu wa serikali ataitoa, tumearifiwa kwamba atazungumza na vyombo vya habari muda si mrefu. Sasa tujajua itakuwa ni saa ngapi au dakika ngapi.
Kama tutakuwa tumeshatoka hapa, maana yake utaikuta kwenye mitandao na kusikiliza pia kwenye vipindi vingine.
Weka tu karibu na East Africa TV, EastAfricaRadio, endelea kutusikiliza hapa. Updates zitatolewa na msemaji mkuu, tumefikia wapi, zoezi limefikia wapi, kwa sababu kwa sasa maelekezo yanayotolewa wanaozungumza kuhusu hilo ni msemaji mkuu wa serikali pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Sawa, tukirejea hapa tayari tunaye Ibrahim Kasuga kwa ajili ya dondoo za michezo. Tufahamu pia kwenye michezo kuna nini. Juzi Stars ikapiga mtu, tusisahau hilo jambo.
Hatari.
Tusijisahaulishe sahaulishe hayo mambo. Takuja hapa kwa ajili ya dondoo za michezo.
97.7 EastAfricaRadio Tanga. EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
Hey, yo, my best hapa kakao.
All the way from Nairobi is Bensoul aka Papa Soul aka Suda.
Kapteni hapa Sholo Mwamba Mwamba Geuchuma Nondo Stiliwaya. Bando MC all the way from Shy Town.
Majaliwa Tundu Beli.